Habari za wakati huu, habari ndugu mtazamaji, popote ukiendelea kutufuatilia kwenye simu ya kiganjani pako au kwa wale ambao wana smart TV wakiendelea kutufuatilia popote pale duniani. Gold Sports tumerudi tena kukuletea habari za michezo ya kimataifa. Habari ya michezo ya kimataifa mbalimbali tutakuletea leo nikiwa na mchambuzi wangu Senior Masa. Kwanza kabla ya yote, habari za wakati huu?
Habari ni njema mzee, mambo yanaenda, God bless you upande wako ndugu yangu.
Mungu anasaidia. Hebu tuende moja kwa moja kwa sababu watu walikuwa na kiu ya kupata habari za kimataifa. Tuanze na habari ambayo imeshika vichwa vya habari kuanzia mwezi Novemba na mwezi Disemba. Mwenendo wa klabu ya Man City chini ya kocha Pep Guardiola. Michezo 13 kapoteza michezo tisa, kashinda mmoja, kasare michezo mitatu.
tisa,
Lakini licha ya kufanya vibaya hivi, hatujasikia mashabiki wakipiga kelele Pep Guardiola afukuzwe au wazee wa timu wakisema Pep Guardiola afukuzwe kama ilivyo huko Afrika. Je, swala hili linatupa picha gani? Linatupa mtazamo gani au funzo gani tunalipata?
Nafikiri ni funzo kwa majanti wengine wakubwa wa soka duniani especially Ulaya ambako sema kwamba coaches are to be fired, lakini kwa Guardiola issue imekuwa tofauti sana. Of course amefanya vibaya mwezi Disemba na Novemba amefanya vibaya kama tulivyosema hapo awali katika mechi za 13, of course amepoteza mechi tisa. So funzo ambalo limetolewa kwa vilabu vingine kwamba wao wavumilivu, lakini uvumilivu wenyewe unatoka unakujaje? Unajua historia ni tofauti kidogo. Unajua Man City wakati inabadilika sana, of course wakati inabadilika kuanzia miaka 1909 2010, so walifanya mabadiliko makubwa sana kwenye management. Of course walimchukua aliyewahi kuwa CEO FC Barcelona, nafikiri alikuwa ni bwana Soriano, lakini pia akamchukua Txiki ambaye alikuwa ni sporting director, akaja Man City. So mtu wa kwamba kila mwenyewe wakati ule alikuwa ni Pep Guardiola Isala. So baadaye wakaja wakampata 2016 ile wakaona kwamba system yao imefanyeje, imetimia. So wao plani zao nyingi zilikuwa zinahitajika kuwa kama ya FC Barcelona. Nafikiri ningekumbuka Barcelona ile ya Guardiola ilivyokuwa inatisha sana duniani. Ukikutana nayo, ukipanga kukutana nayo unakuwa unawaza utacheza nayo vipi. So Man City idea yao ilikuwa kama ya FC Barcelona. So walipopata Guardiola 2016 wakasema sasa system yao imefanyaje, imefanikiwa. So na tumeona kwa miaka hii 9 aliyokuwa pale Man City, of course amechukua mataji sita, na nafikiri walichokifanya Man City ni fadhila kwa Pep Guardiola Isala na kusema kwamba kama tunamfukuza sasa hivi Guardiola tunapata kocha kama huyu, na wakiamini kwamba katika mwenendo wa kwenye klabu, katika mwenendo wa matokeo mabovu ni sehemu ya klabu, lakini pia wakiamini kwamba mwenendo ambao ulianza hasa wa kumia Rodri, mchezaji bora wa Ulaya pengine dunia kwa mujibu wa waandaaji wa tuzo za Ballon d'Or. So nafikiri pia injury pia zimeweza sana kuwa considered kwamba kuna wamepitia changamoto nyingi sana. Kuna wakati mpaka wachezaji 11, 12 wanakuwa na injuries at the same time, unafanyeje? So nafikiri hiyo ni funzo kubwa kwamba makocha wavumiliwe kuendelea kuwa kwenye vilabu vyao, lakini sasa scenario ya Guardiola inakuwa tofauti na scenario za makocha wengi sana. So ilikuwa ni funzo kubwa sana kwamba makocha kuna wakati timu zinapitia wakati mgumu sana, wakati mgumu sana unapitiwa, lakini kwa siku timu inakuwa stable na kuweza kusonga mbele.
Tuende kwa majirani wao Manchester United.
Naam.
Chini ya kocha Ruben Amorim wamepoteza mechi nne mfululizo na mechi zinazofuatia mbele mbili ni dhidi ya Liverpool siku ya Jumapili na dhidi ya Arsenal.
Shika mitutu wa London.
Washika mitutu wa London. Tatizo ni nini ndani ya Manchester United? Kwa sababu mara ya kwanza tatizo ikaonekana ni bwana Kipala Erik ten Hag, ndipo akafungashiwa virago wakamfukuza, akaja huyu kocha na mifumo yake, mabeki watatu nyuma sijui nini na nini, lakini bado Manchester United imeonekana ni timu ambayo bado ina tatizo sugu. Je, tatizo ni nini hasa linalowasumbua Manchester United?
Nafikiri tufikia point sio kwamba shida ya United sio kocha, shida ya Man U sio kocha. Nafikiri kuna siri nyingi sana nyuma ya pazia ambazo hatuwezi kufahamu, kwa sababu toka ameondoka Ferguson 2013 wamekuja makocha wengi sana wenye heavy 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 CV, lakini heavy CV, lakini kwa siku hawakufanya vizuri wakawa sacked. So nafikiri timu inaweza kufanya vizuri ni muunganiko wa vitu vingi sana. Kwanza tunaanzia kwa wamiliki wa klabu. Ese kuna wanasema kwamba ni wenyekiti wa klabu au kuna marais wa klabu, lakini pia muunganiko ule unatakiwa uunganike pia na tunasema kwamba watendaji wakuu wa klabu, ma CEO, ambao pia wanatakiwa na muunganiko mzuri na wa marais au wenyekiti wa klabu, lakini pia same time wakurugenzi wa michezo, tunasema kwamba sporting director, wawe wana muunganiko mzuri sana kwenye management. Baada ya hapo nafikiri issue ya kocha ni issue ya mwisho kabisa. So kama kuna linkage fulani, Kwenye ile mihimili mitatu ya juu kabisa ambaye ni rais mwenye au mwenyekiti, let's say kunakuwa kuna CEO pamoja na sporting director, kama kuna linkage fulani hapo, ni ngumu sana timu kufanya vizuri. So na nafikiri shida kubwa Manchester United nafikiri ni kwenye management kule. So kwa sababu hatuwezi kuamini kwamba kila kocha anakuja Man U anafanya vibaya. Kuna shida gani? Wamekuja makocha wengi wazuri sana pakati, lakini wameshindwa kufanya vizuri. Kuna shida gani? Hapana. So Man U nafikiri shida yao kubwa sana ambayo inaendelea kuwasumbua mpaka sawa ni kwenye top management pale. Nafikiri kuna mwelekeo ambao sasa hatufahamu ambao unazidi kuila Man U taratibu. So nafikiri wakiendelea wakisolve kwenye issue management kule juu, nafikiri Man U bado inafanya. Inawezekana timu kama Arsenal, Chelsea wanakuja this time around wanafanya vizuri.
Nottingham Forest.
Nottingham Forest saizi angalia pale kwa top 4, lakini Man U ina hali ngumu. Unajua kwa saizi ukiangalia ligi kuu, msimamo wa Premier League, Man U ana nafasi ya karibu kushuka daraja kuliko
Nafasi ya 14
kwa sababu ni pointi 7 chini ili kuweza kulingana na mtu ambaye anashuka daraja. Of course raundi ya kwanza imekamilika mechi 19, lakini Man U ana pointi kiduchu sana ambazo ni pointi 7 chini ya mtu anayeshuka daraja. So ni wakati mgumu sana kwa Man U. So nafikiri Man U shida ambayo inaendelea kuwatafuna na kuwaumiza ambapo walipo, nafikiri kuna management, lakini swala la kocha nafikiri mtu wa mwisho kabisa kwa kweli.
Arne Slot, kocha wa Liverpool, ni kama yupo honeymoon, ukizingatia wenzake wanaendelea kupata shida kila wakiamka wa vipigo vipigo, matatizo matatizo matatizo. Lakini yeye amekuwa ni kocha ambaye kidogo hili janga limempitia pembeni kidogo, na ukizingatia kwamba Manchester United ambao tunatoka kuongelea hapa ni watu ambao wametafuta makocha wa aina mbalimbali, lakini timu imeshindwa kuondoka katika shimo ambalo wapo ili waendelee na safari yao. Yeye ndani ya miezi 6 tu jina la Jurgen Klopp limesahaulika kabisa ndani ya Liverpool. Nini siri kubwa alionayo?
Nafikiri kama ulivyosema hapo awali ndugu mtangazaji, ni kwamba Arne Slot ni kama yuko honeymoon. Wakati wenzia akina Maresca, wakina Pep Guardiola, wakina Amorim, akiamka ni vipigo, akishinda ni vipigo, kila ni vipigo, lakini kwa bwana huyu Mdachi yeye amekuwa na nafasi nzuri sana ya kuendelea kufanya vizuri akiwa na timu ya Liverpool, of course majogoo wa jiji. So nafikiri tuwe kuongea awali tukasema kwamba kama kuna timu inahitaji kuchukua Premier League msimu huu, nafikiri inatakiwa ifanye vizuri sana mwezi wa 11 na 12, Disemba na Novemba. Kwa sababu gani? Ni msimu ambao ni kipindi ambacho of course Man City ilikuwa ni mbovu zaidi na ilikuwa ina nafasi ya kufanya transfer. Unajua sasa hizi dirisha limefunguliwa, kwa hiyo usajili ufanyaje ukafanyika. So nafikiri mtu kama Arne Slot sijui kama alitusikia, akaendelea kufanya vizuri kwenye kipindi chake viwili vya Novemba pamoja na Desemba kuweza kufanya vizuri. So nafikiri mascout wa Liverpool walikuwa wana nafasi nzuri sana kuweza kufanya kumteua mtu ambaye ni sahihi zaidi kuweza kurithi mikoba ya Jurgen Klopp ambaye jina lake Mjerumani huyu imepotea totally kwa miezi hii 6, tofauti na Man U ambayo toka 2013 bado Ferguson anaimbwa na kukumbukwa kila ukicha. So Arne Slot nafikiri ameweza ku maintain spirit ya team, winning mentality pamoja na fighting spirit ambayo ameendelea kuintroduce kwenye timu kama tulivyoongea hapo awali kwamba ili uweze kupata ushindi inatakiwa kocha uweze kabisa kuorganize team, kuweza kuintroduce fighting spirit na winning mentality. Of course tunafahamu kabisa kuna wachezaji wakubwa ambao wataondoka baada ya msimu huu kuisha, akiwepo Mohamed Salah, yeye ameshasema kama pengine huu msimu utakuwa msimu wake wa mwisho kabisa akiwa na majogoo wa jiji la Liverpool. So nafikiri Arne Slot ameweza ku maintain spirit ya wachezaji na kuweza kama jamani, kuongea tupingia tuondoke ndani, pambane tuchukue taji hili kwa mara nyingine. So nafikiri kama sitakosea zaidi, nafikiri Liverpool akifanikiwa kutoa taji la ligi msimu huu kwa wa Premier League itakuwa ni timu yenye mataji mengi zaidi katika historia ya Premier League. So kwa sasa Man U anaendelea kutamba kama timu ambayo imefanikiwa zaidi. So nafikiri Liverpool ni kitu ambacho kinapea motivation nyingine sana, na kuzingatia kama timu kubwa zaidi ambaye alikuwa akipewa nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri Man City yuko oi haya. So nafikiri hicho ni kitu ambacho kimewamotivate sana wachezaji wa Liverpool pamoja na kuwachana mpaka sasa wanaendelea tu kula bata tunasema.
Juzi kati hapo, siku chache zilizopita, tuzo za Global Soccer Awards zilitoka, Ronaldo akipewa tuzo ya mfungaji bora wa muda wote. Kwa wakati huo huo tunasema Vinicius Junior pia naye akipewa tuzo ambayo tuzo hiyo inafanana kabisa na tuzo ya Ballon d'Or. Je, hii inamaanisha kwamba Rodri hakustahili kupewa tuzo ya Ballon d'Or?
Ya, nafikiri kama ulivyosema CR7 Ronaldo mnyama alisikia kusema kwamba pengine Rodri hakustahili tuzo ya Ballon d'Or na aliyestahili ni Vinicius Junior. Of course hii imeendelea kuwa ni bahati kubwa sana toka tuzo hizi zimetoka na nafikiri ni backup kwa sababu tunafahamu kabisa Ronaldo kwenye piki yake kubwa zaidi amekuwa yange yange, Amekuwa Madrid na nafikiri pia Vinicius Junior anatoka Madrid. So nadra sana kumsikia Ronaldo
Akisema vibaya Madrid.
Madrid, exactly, au akisema akiwasifia FC Barcelona au wachezaji wa timu nyingine tofauti na Real Madrid kwa mbali Manchester United, sababu ni timu zake ambazo amechezea kwa mafanikio makubwa sana akiwa bado yuko barani Ulaya. So nafikiri kwa kauli ya CR7 kwamba pengine Rodri hakustahili ndio kauli ambayo imeendelea kuweka mijadala mikubwa sana, watu wakisema hapana hapana. Of course kuna wakati yeye na Messi wa hii tuzo walikuwa wanabadilishana wao tu. Asubuhi Messi, jioni Ronaldo. Asubuhi Messi, jioni Ronaldo. Hata wao penye kuna kipindi fulani waliwahi kuzushia tuhuma kwamba pengine wao hawakustahili pia kuchukua tuzo hiyo wakati wanatoa. Kwa mfano mzuri 2013, of course inasemekana kwamba Franck Ribery alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuchukua Ballon d'Or, lakini mwisho wa siku CR7 mnyama akapata tuzo. So nafikiri ni kauli ambayo haijakaa vizuri sana kwa mchezaji mkubwa kama CR7 kwamba yeye anapinga zaidi kwa Rodri kuchukua tuzo ya Ballon d'Or na alistahili Vinicius Junior. So nafikiri ni maoni ambayo ni maoni yake kuheshimu, lakini kwa kaliba ya mchezaji kama yeye, one of the greatest player of all time, sifikiri kama ilikuwa ni kauli nzuri sana, na nafikiri hata wao pia wale kuzushizwa kauli yeye na ndugu yake wa karibu sana mpinzani wake Messi kwamba kuna wakati pia tuzo zile walipewa wao, lakini pia fanyaje hawakustahili. So nafikiri mwisho wa siku tunaweza kusema kwamba siku zote tuzo lazima zibaki zinaongelewa. Yaani tuzo ni kitu ambacho siku zote yani hata kipewa huyu sema mbona astahili huyu, astahili huyu. So tuzo ni mjadala ambayo imeendelea kutokea na itaendelea kuwepo. Labda tuzo ambayo tunasema kwamba itakuwa haina mijadala mingi sana na haitakuwa na mijadala ni tuzo ya mfungaji bora peke yake, zingine zote zitabakia kuwa na mijadala tu, yani sababu ni maoni ya watu.
Usichoke kuendelea kutufuatilia ili kuendelea kupata data mbalimbali zilizochambuliwa na mchambuzi wangu Senior Masa pamoja na mimi host wako Elia Yosef. Nyuma ya kamera ni mtaalam wa picha angavu na video zilizokwenda shule Mika Jeremiah. Mpaka wakati mwingine, bye.